Nikifa msiniposti kwenye peji zenu. Mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Tanzania Niffer ametoa onyo kali kwa peji zote zilizoweza kushiriki kuposti kwa lengo la kumdhihaki kipindi hiki kigumu ambapo yupo hospitalini anaumwa, wasije wakamposti kipindi atakapokufa. Ameyasema hayo kupitia komenti aliyomjibu shabiki yake katika peji ya kwake. Mtafaruko huo umeweza kutokea mara baada ya peji nyingi za udaku kuposti taarifa hizo za kupotosha jamii, hasa katika taswira zito la ugonjwa na ikiambatanishwa na picha ya Google iliyosemekana ameiposti yeye mwenyewe Niffer. Sasa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa mfanyabiashara huyu hapo hivi ni underscore, kuna nukta Niffer nukta underscore, si ndio? Huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa mwanamke mpambanaji zaidi, si ndio? Sasa siku moja iliyopita, na hii ilikuwa ni siku ya jana, Niffer ameweza kuposti posti hiyo ambapo inaonesha kwamba yupo hospitalini na ameweza kuonesha mkono wake ukiwa umeweza kuwekewa drip na unaendelea na matibabu. Ujumbe unasomeka hivi: Niffer is so strong but Jennifer got a bit weak. I thank God for everything. Msione kimya, sikupost hata perfume but I believe tomorrow I will be okay, si ndio? Akaendelea kuandika kwamba I got bad sick. Akaendelea kwa kusema kwamba tomorrow I will be start working again. I am so sorry kwa kuwa kimya. Akaweka emoji ya love, emoji ya kopa kopa. Akaendelea kwa kusema kwamba I'm hearing, stay strong you all. Hiyo ndio posti ambayo ameiweza kuiposti kupitia IG ya kwake. Sasa posti hiyo bana, unaeleza kuambiwa kwamba zile peji za udaku wameweza kunyapia nyapia na hii hapo posti, na wakaweza kusema kwamba tayari labda ameshakata moto, Mwenyezi Mungu amemuita, lakini sio kesi, mpaka sasa hivi bado yupo hai. Sasa kwenye hizo comment ambazo zipo katika hiyo posti, kuna mtu mmoja bana ametokea pale akasema kwamba pole katoto, akaweka emoji ya love, akasema kwamba utapata nafuu haraka, alhamdulillah, I am always here for you, I love you baby. Akamtagi pale Niffer, si ndio? Niffer pia akamjibu safi safi kabisa, akamtagi pale thank you but no food please, usinilazimishe. Akaweka emoji ya anatoa machozi na emoji ya kulia. Akaja mtu mwingine hapa anaitwa Miss underscore Realm akacomment akasema kwamba ndio maana nikasema Niffer wangu hajawahi kuwa muongo, watu wananibishia, tatizo watu wanasumbuliwa na chuki, wivu na roho mbaya. Kuna wengine mashabiki wako maandazi kwako wanajifanya, wanakoenda sehemu nyingine wanashadadia umbea umbea, wanakera, si ndio? Niffer akamjibu, akamtagi kabisa pale Miss underscore Lil, imagine mtu unasema una feki ugonjwa, ugonjwa ni kitu cha kujiombea. Akaweka emoji ya kulia, hao hao ndio Mungu akiamua huu ugonjwa unichukue, wataniandikia RIP, akaweka alama ya kuuliza. Na hizo peji zao za udaku wanaweza toka kaburini ni waandame ala shahidi. Jana nimeamka mme wangu alikuwa hataki hata nione hizo posti, maana alijua nitaumia kiasi, yaani hata nikifa wasijekaa wakaweka sura yangu kwenye peji zao. Wanafiki wakubwa, jambo dogo kujifanya wanajua kulikuza kumfanya mtu aonekane ana akili, kichaa wao. Ya, hizo ni moja ya comment ambazo zimeweza kuzunguka kwenye posti hiyo, na watu pia pamoja na peji za udaku wameweza kuishi nazo roho safi safi kabisa. Niambie hii kwenye maisha yako ishaweza kukutokea, watu wameweza kukuzushia kwamba wewe umefariki, umepoteza uhai? Niambie hapo chini kwenye comment, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. Hii ni VOT Media, subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding, yani.
Nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.